Katibu tawala wa serikali ya mkoa wa Mbeya Rodrick Mpogolo amewataka waandishi na waendesha ofisi za serikali na taasisi mbalimbali za umma na binafsi kuzingatia maadili na kufanya kazi kwa bidii. Ikiwa amesema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa waandishi na waendesha ofisi yani PS katika mkoa wa Mbeya, mkutano uliofanyika katika mji mdogo wa Mbalizi wilayani Mbeya. Katibu tawala huyo Mpogolo amewataka kuendelea kuzingatia nidhamu, bidii na sheria zinazowataka ili kutunza siri za ofisi, lakini akatumia hadhara hiyo kupiga marufuku kufumbia macho siri za ofisini zinazoharibu tabia njema ya watumishi wa umma.
Tunaweza kuboresha mifumo yetu ya utendaji ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya serikali ya kukuza uchumi, kuboresha huduma za kijamii, kuhakikisha usimamizi mzuri wa rasilimali za umma. Ndugu wanataaluma, mimi ningeweza kusema na kazi inaendelea katika maeneo tunakotoka, na sisi kama watumishi wa umma tushiriki kwenye masuala ya uchaguzi, tupate viongozi bora watakaoungana na serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea ustawi na maendeleo wa Tanzania. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, mimi katibu tawala wa mkoa niko tayari kuwasikiliza watumishi wote wenye changamoto katika mkoa wa Mbeya, mkiwemo na nyinyi. Na nimekuja na katibu msaidizi masuala ya utawala na utumishi, lakini nikaongeza na afisa mwingine, simama. Nikasema mimi kwa sababu na majukumu mengi na nikitoka hapa naenda Rungwe, naenda Kyela, naenda Busokelo, natamani sana yale.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbeya Gideon Mapunda amewataka wataalamu hao kuendelea kushikamana kufanya kazi kwa bidii.
Ofisi yako iko safi, kuna mtu ameisimamia. Wewe unakuwa efficient kufanya kazi kwa sababu katibu wako amesafisha meza, amekupangia mafaili, lakini amekukumbusha kila hatua ambayo unataka kuifanya pale ofisini. Kwa hiyo watu hawa ni watu muhimu sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa umuhimu na ustawi wa nchi yetu, lakini kwa umuhimu na ustawi wa serikali yetu.
Naye mwakilishi wa wataalamu hao kutoka mkoa wa Mbeya kwenda taifa, Frank Kilomo, angali akitoa taarifa yake mbele ya mgeni rasmi huyo wa mkoa, amesema
Mwanachama ataweza kujiunga na mfuko wa jamii wa MEPSEA ambao utamsaidia kutatua changamoto mbalimbali kikazi na kijamii. Ndugu mgeni rasmi, MEPSEA imefanikiwa kuongeza wanachama mwaka hadi mwaka, lakini kipindi cha uhakiki wa watumishi wa taasisi za serikali, chama kilishindwa kuendesha vikao vyake vya kila mwaka kutokana na baadhi ya wenzetu kutolewa kwenye mfumo. Ndugu mgeni rasmi, waandishi waendesha ofisi tunakutana na changamoto nyingi za kikazi kama ifuatavyo: waajiri wetu kutotenga bajeti stahiki kwa ajili ya mafunzo mafupi ya taaluma hii. Ikitokea nafasi ya mafunzo yanayohusu waandishi waendesha ofisi, tunaambiwa fedha hakuna, lakini ikitokea kuna fursa ya kada zingine wanaruhusiwa. Kitendo hiki kinatuvunja moyo wa kazi, japokuwa si waajiri wote wanaofanya hivi. Wapo waajiri wanaojua utendaji na umuhimu wa kazi zetu na wanaopenda kutuendeleza kitaaluma. Nafasi finyu za ajira za waandishi waendesha ofisi na baadhi ya taasisi kutokuwa nao kabisa. Hali hii hupelekea waliosomea kada hii kupoteza mwelekeo wa maisha kwa sababu ya kusubiria ajira kwa muda mrefu bila mafanikio.
washiriki mbalimbali wa kikao hicho wamepata nafasi ya kutoa maoni yao baada ya kufunguliwa kwa mkutano huo wa siku mbili.
Naitwa Mwela Zuberi, Isipokuwa wanajitahidi kuboresha, wanatuboreshea sehemu za kazi, kufanyia kazi, vitendanishi vinakuwepo, na hata kama extra duties tunapata.
Kwa jina naitwa Amini Simbeye kutoka Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Nyasa. Na nashukuru viongozi wetu wameongea mambo mazuri na tutaendelea kuyafanyia kazi, ila ninachowasihi waajiri wetu waendelee sisi kutusapoti, maana tunakaa sana maofisini hatusafiri. Waendelee kutusapoti ili na sisi tuendelee kupata elimu zaidi. Hatuwezi tukafumbia vitendo vyote, maana tumeshafundishwa maadili toka tumeanza chuo mpaka tunamaliza. Maadili ndio kitu cha msingi. Kwa kama kuna issue yoyote ambayo ni mbovu, tutaripoti kwa viongozi husika na kila kitu kitaenda sawa.
Katika mkutano huo wa mwaka wa waandishi na waendesha ofisi PS kutoka ofisi mbalimbali mkoani Mbeya wamekutana kwa lengo la kutafakari ufanisi na changamoto zinazowakabili. Hii ni pamoja na kuchukua hatua za pamoja katika kuendelea kufanya kazi kwa weledi, ambapo watoa mada mbalimbali wamefundisha na kukumbusha mambo kadha wa kadha, ikiwemo wataalamu hao kuendelea kuzingatia maadili ya taaluma yao na kuepuka upendeleo kazini ili kuleta usawa na kuchochea maendeleo ya taifa. Nikiarifu kutoka hapa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya, mimi ni Josias Nkala.